Basi nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hili ambalo limetokea mahali hapa, na nimshukuru pia Baba Mtakatifu kwa kutupatia baraka hizi kupitia kwa Padre Renatus Rwelamila. Nafikiri mmeona eti wapandikaki ibalala lya angu mtebi ibalala yandikile lubango lwa kwinka Roma kuli Papa wizangu. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hili, ni baraka kwetu sote wana parokia na jimbo. Lakini pia nitumie nafasi hii basi kumshukuru Baba Askofu Simon Masondole, askofu wa Bunda, na hivyo nichukue nafasi hii kumtambulisha. Ametuongozea ibada takatifu. Bila shaka yubilei iliyotangulia yeye alikuwa mseminari, alikuwa fratera, ilikuwa mwaka 98, sivyo? 98 alikuwa bado fratera, na mwaka 2005 tulipopata upadilisho wa kwanza hapa wa Padri Musa Mapera alikuwa bado na yeye alikuwa bado tena fratera. Leo amekuja kama askofu. Baba Askofu, tunakushukuru na kupongeza sana. Na mimi niseme machache kuhusu yubilei hii. Tumeona ndugu zangu, ni miaka 100 sasa tangu tuwe waumini, tuitwe kuwa Wakristo katika parokia hii ya Buhingo, na tumeelezwa kwamba ni kwa juhudi ya mabinti wa nyakati zile, Helena Majenga na Bibiana Fundi na wale wengine wote ambao walishirikiana, walikuwepo pia hata wanaume. Lakini kama kawaida hata leo jumuiya zetu, si unaona ni wakina mama waliopata ujasiri hata wa kuambia, waliopata ujasiri wa kuambia mapadre, jamani njoni na sehemu za huku, walikuwa ni hawa akina mama. Hata Bibiana nafikiri na yeye alikuwepo, lakini mama yake nani, mama yetu, kuna mama hapa hata sisi ametupikia tukiwa mafratera, Honorata, mama yake pia na yeye nilimuona. Bibi yake Padri Roki na yeye bila shaka anajulikana sana hapa, bahati nzuri na yeye nilimuona. Kweli hao walikuwa ni waumini wazuri, we imara, ulikuwa unauona ule ucha Mungu. Kumbe tunapaswa kweli kuwaombea na kuwashukuru pia kwa ujasiri wao na ukarimu wao kwa Mungu, na hata wakaomba kweli kanisa lije mahali hapa. Sasa mmejenga nyumba, sijui padri, si afadhali ungeiita nyumba ya Helena Majenga tu hivi au tukijenga shule tulikuwa tunafikiria fikiria, sijui tutaweza tuiite kati ya hawa. Kuna makatekista pia wa kwanza, huyo bibi nani mwana Majenga na wengine. Basi nafikiri ndo namna ya kuwaenzi, tuwaenzi kwa kuwakumbuka. Lakini wapekee pia ambao walifanya kazi kweli ni wale mapadri wawili, pamoja na kwamba waliotuma ni askofu mwenyewe, Askofu Swenzi akisaidiana na padri yule wakati ule alikuwa anaitwa Venge. Venge Wasukuma wanamuelewa sana. Padri baba askofu, kuna Yale maajabu maajabu ambayo huwa yanasemwa kuhusu Padri Kashishi, huku ndo huwa yanasemwa kuhusu Venge. Sasa ndio sababu huwa tunashindwa kusema alitendwa na Kashishi huko au yalitendwa na Venge. Lakini Venge ni padri ambaye alishiriki pia hata kuwaandaa wale mapadri wa kwanza kabisa, wale wane. Ni mtu ambaye alikuwa ni maarufu kweli. Hakuweza hata kupewa uparoko kwa sababu ya umaarufu wake. Alikuwa na vitu vyake ukisoma kwenye historia, lakini alifanya mambo makubwa kweli yule padri. Lakini mapadri wa kwanza kabisa kuishi mahali hapa, kuishi Kashishi, nafikiri kwenye kile kitabu mnaangalia, kiko wapi kitabu? Kuna picha hapa mbili huku nyuma, zile za juu. Kuna Monsinyo Angelo Mpapi, Angelo hapana, kuna Monsinyo nara hapana, nani yule wa Wilibert, Wilibert Mpapi, kushoto kule ni mmoja kati ya wale waliopadilishwa mara ya kwanza pamoja na wakina Celestini, wakina Angelo. Huyo ni Wilibert Mpapi, alikuwa anatoka Bukoba Muhaya. Aliyeko kushoto kwake, ukiangalia huko nyuma inakuwa kushoto, huyo alikuwa ni Trifoni Rwechungura. Hao wawili ndio waliokuja kuishi wa kwanza kabisa mapadri kule Kashishi. Na huyu Trifoni Rwechungura ndiye aliyefanya urafiki na yule mwanzilishi wa Wagaru yule Guma. Leo wamecheza cheza hapa watu wa Misungwi. Yeye alipoona kwamba watu wa huku ni wagumu kweli kuamini, akaanza kushirikiana na huyo Guma huyo. Unaona, akaona kwamba lazima mila zetu na desturi zetu zishirikishwe katika mambo ya imani, tuache yale mabaya ya ngoma za mapacha sijui na nini, yale mazuri yaliyoko katika mila na desturi zetu yashirikishwe katika imani. Unaona, imeandikwa katika moja ya kitabu. Siku moja alimwalika Guma akala humo kwenye nyumba ya mapadri. Alikuwa hajawahi kula mikate, unajua tena. Basi wakawa marafiki kweli, na ndio sababu Guma alitaka hata kubatizwa, lakini watoto wake walikuwa wanazuia kwamba sasa huyu ni mkuu wa Wagaru tena aanze mambo haya sijui ya kusalisali huko. Kwa hiyo walimzuia, lakini bado alikufa akiwa na hawa marafiki zake. Bila shaka na yeye Guma labda alipokelewa mbinguni. Mambo haya bwana hatuwezi kujua. Wapo ambao pengine hawakumwagiwa hata maji lakini walipata ubatizo wa tamaa, mbinguni wanafika tu. Kwa hiyo hawa wawili ndugu zangu ni watu muhimu sana. Basi tuwakumbuke na wao ni majina ambayo tunapaswa na yenyewe kuyaenzi kijimbo, lakini hasa kwenu ninyi wanaparokia. Mapadi wale wengine waliosemwa, Celestini Kipanda na yeye alikuja hapa, lakini hakuwa wa kwanza kufika hapa, alikuja baadaye. Tuna wakina Padri Donati Sule, kwa sababu ya Padri Kipanda alikuja akasomea huku. Hata alipochaguliwa kwenda seminari alitokea Buhingo, kumbe yeye alikuwa mwanaparokia wa Buhingo, Padri Donati. Wapo wengi wametajwa kwenye historia. Sasa kitabu cha historia kinaandikwa. Tunamshukuru Padri Rwelamila akishirikiana kwa karibu zaidi na Padri Mkama.
Hawa mapadi wawili hawa wanapaswa kushukuriwa pamoja. Uwezo ukamtaja mwingine alafu ukaacha yule mwingine. Ukamtaja Rwelamila alafu ukamsahau Mkama, utakuwa unadanganya. Utawadanganya hawa ambao hawakai Buhingo, lakini wana Buhingo wanajua, sivyo? Ukimtaja Rwelamila na Mkama lazima umtaje. Ukimtaja Mkama na Rwelamila, kwa sababu hata hizi shughuli wamezianza pamoja, ila mmoja akadokolewa akapelekwa Roma tena kusoma, lakini akiwa huko bado amekuwa akihangaika pamoja na mwenzake huku, na hata kuandaa hii historia wanaiandaa kwa pamoja. Kumbe tunawapongeza sana mapadre na tunawashukuru sana kwa juhudi zenu hizo, na wengine wengi ambao wameshiriki. Wameshiriki mapadri walikuja hapa majuzi wakasambaa katika parokia yetu hii, wanapaswa kushukuriwa. Lakini tunawashukuru zaidi kwa michango yao ambayo imekuwa ni sehemu ya ujenzi wa hiyo nyumba, kwa sababu tulifikiri sasa tuadhimishe miaka 100 tuli mnyumba ya zengwa na bangi tu wanasema keke yakulanda itamara kantoki itamara kabuzuka tubumara obuzuka nise tushoko icho twazenga bise. Ndio sababu haina maana kwamba tunapuuza hiyo nyumba, nasema tu hapana, ni nyumba nzuri, ni imara. Baada ya kuwa tumeimaliza hiyo mpya, na hii nyingine lazima tuitengeneze, itatumika tu, itatumika. Mambo yapo mengi tu, hata wageni wanaweza wakaja wakalala hapa, kwani kuna shida gani? Unaona. Kingine ni kanisa letu hilo. Tumeelezwa katika historia jinsi walivyoanza kujenga, walipotoka miaka ile kule Kashishi wakaja hapa. Walijenga, walianza na nyumba hiyo ya mviringo. Ingawaje kweli katika historia inachanganya. Sehemu nyingine nasema kulikuwa na padri anaitwa Inyasi Makungu, ndo alianza akaanza kujenga nyumba ya msonge. Ili kanisa hili la mawe hili lilitanguliwa na kanisa jingine, lakini hili la mawe hili alianza yeye Inyasi Makungu. Akatafuta sanamu ya Bikira Maria akaitembeza katika parokia zote za jimbo la Mwanza. Akajenga. Alipomaliza boma, nafikiri asijui hata alilimaliza au hatuelewi, kuwezeka wodi turarureke namwe wa getenene tu likamshinda. Likaja kuwezekwa na padri anaitwa Padri Cloud. Padri Cloud wanamjua hapa. Miaka ya 80 hata mimi wakati nakuja hapa ndo alikuwa padri anashughuli anajenga jenga kule Mwamashimba. Unaona, huyo ndiye aliyejenga huko juu. Kumbe na wataja taja hao ili mwakumbuke katika sala, lakini vile vile kumbukumbu zitunzwe kwenye historia. Ni watu ambao wameshiriki mambo mengi katika parokia hii yetu. Kumbe basi nawapongeza, tuendelee kusherehekea, tuendelee na maadhimisho ili tumtukuze Mwenyezi Mungu kwa jubilei hii. Tumsifu Yesu Kristo.